Nimechungulia tu na sikuwa nimeenda kutoka siku ile zililetwa. I was here day one na sikurudi, sijairudi. If you look at where the chicks are, it's exactly what I told you. And that is why hata wakati lecturer alikuja aka notice these chicks are developing coccidiosis, akasema just before hiyo kitu ifanyike lazima dawa iko. So that is a very practical. Na ndio mzuri watu kusomea kwa farm. Ndio mnakuja mnaona hii maneno. So no ventilation, medicine will be there. Huh? Slow growth. Ukifungua ile mlango, sababu nimefungua, si nimeona, umeona vile niliwaambia tu. After a short while nimeenda kutafuta kikombe kunywa maji. Eh? It's because of how my throat was irritated by the ammonia gas ilikuwa. Sasa mimi nimefungua mlango na niko nje naangalia tu pale. At least I have the advantage of the external air. What about those chicks that are there 24/7? Huh? Their systems now, their respiratory system, they now start developing complications. Kwa sababu ya ammonia gas is corrosive. It corrodes the blood vessels, the respiratory tract, the GIT. GIT ni ile ya chakula. So it gives them stress, slow growth. At least these ones are okay. But zikiendelea sasa to demand more nutrients, they are now getting more nutrients to fight those complications ya magonjwa. So instead of all the nutrients going to growth, zinaenda first to fight the onset of diseases. Sitaki kupitisha hapo. So I wanted to tell you, daktari, taendelea kununua hizi madawa.
Sawa sawa. Daktari wa nyumba na tuko pamoja. That is why you go to the, because when I go to the farm, that is exactly what you are supposed to see.
Farm.
Tuko pamoja. Nilifikiria mtanunua hizi kuku within one week.
Mm.
Tuko pamoja.
Mm.
Na haikuwa, ilikuwa sawa. Lakini nyumba, those who know me, sikuwa najenga ya kuku. Nilikuwa najenga ya nini? Yule anajua. Wa hapa. Wana wa Gakuru. Ilikuwa ya nini?
Ya kukaa. Ya kukaa.
Yes. Na ni nini niliweka huko? Hapa. Niliweka mara ya kwanza niliweka hay.
Eh.
Nyasi. Tuko pamoja? It was full of hay. Nimeiondoa nikaipelekea ng'ombe ya. Kwa hivyo hiyo nyumba haikuwa yako. Lakini wakati hawa walikuja wakakina Eugene, yule analeta chicken. Unajua nilipewa siku ngapi? Nilipewa siku nne. Hata hiyo kitu ni mimi niliambia fundi akuje atoe ya pande hii. Because what did I want? I wanted my farmers, you. Tuko pamoja?
Mm.
Wale walichukua chicken mara ya kwanza ziko namna gani mzee?
Sawa kabisa.
If I didn't take, yeye hangechukua.
Mm.
Iko namna gani? Huyu naye alichukua the first day. The second day zilienda Migori, 800 of them. Tuko pamoja?
Mm.
500 zilienda hapa Gasha. Tuko pamoja?
Mm.
So I expected nyinyi mchukue yo.
Yote.
Kwa nini? Daktari sio mtu wa kufuga sana. Yeye ni kuti. Na daktari sana sana akaangi mbali na dawa. Tuko pamoja? But unajua agrovet ile itakuwa Kamangu. Eh? Ile agrovet, kwa sababu agrovet ile ya mzee tu ya my senior tumeagree itakuja Kamangu kubwa sana. Siko pamoja? Na tunataka tutawauzia hii mkifanya kama ni do as I tell you but not what when it is in veterinary. Tuko pamoja?
Mm.
That thing niliagree within 4 days alete kuku. Ile kitu nilinunua ni dawa ya kupiga hiyo chawa na whatever zote, eh? Dawa expensive nikanunua na nikaipiga. But for you, you had, kama unataka kuweka kuku, hata wengine wamekuja ninawaambia go and prepare the house first. Na kama hujui kuprepare, I will come and see. Na siwezi nikamwambia ajenge namna gani? Namna hiyo. Itakuwa na ventilation nyuma na ventilation mbele.
Mm.
Lakini yangu nilikuwa nasema zikuje one day, zikikaa sana one week muwe mmemaliza. Nyinyi ndiye mmeweka hapo. Lakini zimeanza kwenda leo. Zitamalizika. Zimeanza kwa zingine zimeenda Nairobi sasa hivi.